Waheshimiwa wajumbe, viongozi wote mliopo hapa, asalamu alaykum. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuleta hapa sisi leo, kutuwezesha kutoka makwetu katika kuja kushiriki zoezi hili la usajili wa ACT Kiganjani pamoja na kuwasilisha fomu hizi za wanawake wajasiriamali. Mheshimiwa, labda nikwambie tu kwamba wanawake unaoona hapa ni wanawake wetu wa jimbo la Mpendae ambao ni wanachama wa ACT. Na labda nikwambie tu kwamba wanawake hawa sio kama ndio wanawake wote wa jimbo la Mpendae. Tunao wanawake wengi ndani yao, wengine leo wamedharurika, wengine labda vitu vyao wengine havijakamilika uzuri au wako nje ya Zanzibar. Mheshimiwa, leo wanawake hawa wamekuja kwa ajili ya kufanya kwa ridhaa zao, wamekuja kwa ajili ya kufanya zoezi la ACT Kiganjani, na baada ya hapo ni kutaarifu kwamba wanawake hawa tumeorodhesha katika vikundi vya ujasiriamali ambao fomu zao hizi tunaoziona hapa tulizozikusanya za kopi za vitambulisho vyao pamoja na namba za simu ndio fomu ambazo tunawafungulia mikataba ya vikundi vyao, ili serikali ikitoa nini tunasema ikitoa siku ya miradi ya wajasiriamali na wao waweze kupata mikopo pamoja na kupatiwa sehemu ya kufanya shughuli zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile wanawake hao wamekusanywa na wanawake wa Ngome Taifa kwa sababu wameonelea kwamba chama kilitaja tarehe 28 Januari kwamba ni siku ya uzinduzi wa ACT Kiganjani. Sasa wakaona kwamba ni lazima na wao wanawake wawe na database ya wanawake wao, chama kipate database, lakini na Ngome nazo ziwe na database ya chama. Kwa hiyo sasa hawa hapa leo utakuwa huu ni mtaji wa chama kwa jimbo, tawi na Ngome pia. Kwa hiyo mheshimiwa, hawa ndio wanawake leo wanataka kukusikiliza, unawaambia nini, alafu waendelee na zoezi la usajili wa ACT Kiganjani. Asante.
Maelezo mengi isipokuwa nitawatambulisha kwamba nafungua mkutano huu wa kumkaribisha ndugu Hamadi Yusuf, katibu wa Bunge na Baraza la Wawakilishi, lakini ilikuwa hapa aje naibu katibu mkuu wa Zanzibar, lakini hakufika kutokana na dharura nyingine za kikazi. Kwa hiyo mimi sitokuwa na mengi, karibuni sana.
Alaikum. Haya, leo tupo hapa, wenzangu mengi wameshakuyasema na muda umekwenda. Sipendi nipoteze muda mkubwa, lakini nataka nizungumze mambo machache kabisa, mambo ambayo wenzangu wamesema. Jambo la kwanza ni ACT Kiganjani. Tuhakikishe kwamba sote lazima tunasajiliwa katika ACT Kiganjani. Lakini suala la pili, tuna tatizo kubwa wanawake, masuala ya ujasiriamali. Tunasema mwanamke bila ya maendeleo hakuna maisha. Tumeelewana jamani, eh? Tunajua kwamba ujasiriamali ndio kila kitu kwa mwanamke. Kwa hiyo leo pia tutatumia fursa hiyo katika masuala ya ujasiriamali. Lakini pia mama zangu, kuna tatizo jingine la ZanID, kitambulisho cha Mzanzibari. Hebu niambieni hapa, wangapi wana vitambulisho vya Mzanzibari? Haya, wangapi waliokuwa hawana? Waliokuwa hawana vitambulisho vya Mzanzibari? Tunyanyue mkono waliokuwa hawana.
Mwenyekiti wa ngome ya wanawake mkoa mjini, viongozi wa ngome ya wanawake mkoa, jimbo la Mpendae, wanachama wenzangu na viongozi wenzangu wa chama cha ACT Wazalendo, assalamu alaikum. Alhamdulillah. Kwanza naomba niwapongeze Mpendae, mmefunika kabisa. Wakati ule nawasiliana na viongozi hawa nikasema huko hakuna mtu, ndio maana wananiambia subiri kwanza, subiri, lakini mmefunika, jipongezeni tena. Haya, kabla mimi sijaanza kutoa nasaha zangu kwenu, naomba tuna mgeni hapa kutoka Tanzania Bara ambaye ni naibu katibu wa ngome ya vijana. Naomba asimame aweze kuwasalimia.
Kujumuika pamoja na nyinyi na imani tuko pamoja katika safari yetu ya kuipigania Zanzibar yenye mamlaka kamili. Na katika taifa lolote lenye maendeleo linamhitaji mwanamke. Na kwa kuwa wanawake mmejitokeza kwa wingi hapa, kile tunachoenda kukifanya kwa kupitia chama chetu cha ACT Wazalendo ni kikubwa kwa taifa letu la Zanzibar. Na tutaachana kwa sababu lengo la mwanamke ni kumkomboa kiuchumi katika jumuiya zetu hizi za ngome ya wanawake. Hakuna kiongozi ambaye atatilia mashaka mwanamke ambaye atajumuika pamoja nasi katika mapambano haya. Asanteni sana, karibuni Tanzania Bara.
Anaitwa Seif Hamadi Suleiman, na bahati nzuri yuko kwenye fungate, ni bwana harusi.
ACT Wazalendo, mpendaye safi. Kwa kweli maji kombeni yananikosha. Kwa hichi na wingi huu ambao mmekuja ni ishara njema ya kwamba hatujakata tamaa na bado tunaendelea katika mapambano yetu. Historia inaonyesha kwamba taifa lolote wanawake wanakuwa mbele katika mapambano na ukombozi, na nyinyi hilo leo mnalionyesha. Niwatakie kila laheri katika usajili huu wa ACT Kiganjani, lakini pia niwatakie kila laheri katika usajili wa vikundi vyenu vya ujasiriamali. Iwe ni ukombozi bora wa maisha yenu, lakini pia iwe ni sababu ya kuendeleza mapambano haya bila kuchoka. Asanteni sana.
Tukufu wa daraja mtume wetu Muhammad. Lakini pia tuwaombee maghfira wazee wetu, ndugu zetu, majirani zetu na viongozi wetu waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu atie nuru katika makaburi yao, awape kauli thabit, awape vitabu vyao kwa mkono wa kulia, awatunuku pepo ya Firdaus, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie mwisho ulio mwema. Niwapongeze kwa uamuzi wenu na niwapongeze viongozi waliofanya hii kazi. Hii kazi si ndogo, ni kazi kubwa ya kufanya uratibu. Mimi najua kazi ya kumpitia mtu mmoja mmoja mpaka tukawa wengi namna hii imejengwa kwa jasho na damu. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana viongozi waliosimamia hili zoezi. Lakini la pili, ni muhimu sana zoezi hili lifanyike kwa usahihi wake. Zoezi la usajili huu ambao tunaita ACT Kiganjani ni muhimu sana kwa sababu kwanza litatupa nguvu kama taasisi, kwa sababu taasisi ikiwa legelege ni ngumu sana kuongoza haya mapambano ya kupigania hii tunayosema nchi ama Zanzibar yenye mamlaka kamili. Kwa hiyo lazima tuunge mkono hizi juhudi na lazima tuunge mkono kwenye kila hatua ambayo chama kinapanga ili kujenga mifumo ndani ya taasisi yetu. Ngome hizi za chama zikiwa imara, chama kinakuwa imara. Ngome za chama zikiwa legelege, chama kinakuwa legelege. Na nikisema ngome za chama, ngome ambayo ina umuhimu mkubwa kuliko ngome zote ni ngome ya wanawake. Nasema hivi hata wale wa ngome ya vijana na wazee, na wao wanajua kwamba ngome ya vijana kuna wanawake, na ngome ya wazee kuna wanawake, na ngome ya wanawake ni wanawake, si ndio? Kwa hiyo hapa wakitayarishwa vizuri, basi zile ngome nyingine na zenyewe zinakwenda vizuri. Kwa hiyo wanawake mkikaa sawa sawa, basi nyie ndio chama.
au sio? Na hata kwenye jamii tunasema ukishakumwelimisha mwanamke ndio jamii imeelimika. Kwa hiyo naamini kabisa kwa wingi wenu na mshikamano wenu, inshallah pale marehemu Maalim Seif alipotuacha hatutatetereka na tutafika inshallah safari yetu. Kwa hiyo mimi naomba niwapongeze na pia kwa wazo la kuanzisha vikundi vya ujasiriamali kwenye hizi harakati zetu za kisiasa, kwa sababu huwezi kutenganisha muda unaoshughulika na siasa na muda wa kutafuta riski na kujenga uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ni wazo jema na ni wazo zuri sana. Na mimi kwa nafasi yangu ndani ya chama kama katibu wa idara ya kuwasimamia wabunge, wajumbe wa baraza la wawakilishi pamoja na madiwani, hili wazo nalichukua. Nitakwenda kukaa na wenzangu ili kutafuta namna, kwa sababu wao wenzetu wana network na wana nafasi ya kukutana na watu na mashirika mbalimbali, ili tuweze kuona ni wapi wataweza kutusaidia na kutushika mkono, ili pamoja na chama lakini pamoja na hivi vikundi vya ujasiriamali pamoja na changamoto zake tunaweza kuzisaidia na kuzitatua. Lakini la tatu, nitoe wito kwa serikali. Kuna fedha nyingi sana zilizotolewa kwa mpango huu wa kusaidia athari zilizotokana na ugonjwa wa COVID-19, na kuna fedha nyingi zimetengwa kwa ajili ya kusaidia vikundi vya ujasiriamali mbalimbali. Ninaiomba serikali isije ikafanya fedha hizi ni za wale wakereketwa peke yao. Hizi fedha zimetolewa kwa ajili ya Wazanzibari. Kwa hiyo naomba na sisi tutasaidia kuhakikisha kwamba zile procedure za kuomba hizi fedha zinafahamika vizuri, ili vikundi vyenu viweze kupata sifa za kupata hizi fedha. Na pale ambapo tutaona kwamba kuna urasimu na ukakasi na usiasa ndani yake, tutapaza sauti na kupiga kelele. Kwa hiyo naomba kupitia nyinyi muwe mabalozi wazuri kwa wanawake wengine. Kwenye harakati yetu hii tunamhitaji kila mmoja wetu. Wazanzibari tumefikishwa hapa kwa sababu ya chuki, kuchukiana, fitina, kugombanishwa, ili wenye malengo yao ambayo si mazuri kwa nchi yetu waweze kufanikiwa, na kwa kiasi kikubwa wamefanikiwa kutugombanisha na wamefanikiwa kuifikisha Zanzibar ilipofika. Kwa hiyo ili kuweza kuitatua ni lazima Wazanzibari tuwe wamoja. Tusichukiane kwa sababu ya itikadi zetu. Mwana CCM ambaye ni jirani yako, ni ndugu yako, ambaye mnakaa jirani, yeye ni maskini mwenzako kama wewe, si ndio? Kwa hiyo sisi ambao tumefahamu, naomba tupeleke somo hili kwa ajili ya ibada hii takatifu ya kupigania jihadi kwa ajili ya nchi yetu, hata kwa wana CCM na ambao hawajafahamu, ili waweze kuungana na sisi, mwisho wa siku safari yetu iwe rahisi. Naomba tusichukiane, tupendane, manake kuna hili tatizo pia na nyinyi wanawake. Naomba basi wao wakituchukia ni kwa sababu hawajafahamu, na ni binadamu, hakuna mkamilifu, au sio? Ambaye anakufanyia ubaya we mlipe kwa wema, ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Alafu mwisho, ili nisichukue muda mrefu sana kwa ajili ya kulipisha hili zoezi la usajili, mazingira ya hapa naona kidogo mtihani. Kwa hiyo nitashauriana na wenzangu ili tuweze kuona ni namna gani tunapafanya hapa pawe na vipoza hewa, ili mkiwa na vikao vya namna hii oxygen na hewa iweze ku. Kwa hiyo ukumbi huu tutauweka katika mazingira mazuri sana, sawa eh?
Siku zisizo nyingi hilo zoezi litakamilika inshallah. Naomba nikutakieni kila laheri ili tuweze kufanikiwa, na namuomba Mwenyezi Mungu aweze kutusimamia, aweze kutuongoza, aweze kuthibitisha usajili. Natangaza rasmi kwamba zoezi hili nimelizindua rasmi, naomba kazi iendeleza. Naitwa Hamadi Musa Yusuf, ni katibu wa idara ya Bunge, Baraza la Wawakilishi pamoja na madiwani wa chama cha ACT Wazalendo Taifa. Nipo katika kikao cha ngome ya wanawake jimbo la Mpendae kwa ajili ya usajili wa kuwasajili wanachama na wanawake katika ngome yao ya wanawake Kiganjani. Na jambo hili ni takwa la kisheria. Ndani ya sheria ya vyama vya siasa inataka kila mwanachama wa chama cha siasa aweze kusajiliwa na usajili wake uweze kuhifadhiwa katika database. Kwa hiyo zoezi hili linaturahisishia kuwa na database ya kidijitali ili kuweza kuwajua wanachama wetu, jinsia yao, wapi wanatoka. Na zoezi hili linaturahisishia pia katika mchakato wa kushiriki kwenye shughuli za uchaguzi, kwa sababu kabla ya uchaguzi tunajua hapa Mpendae tuna wanachama wangapi, tunawapiga kura wangapi, namba zao za simu, wako maeneo gani, wanapatikana namna gani, vipi, na inakuwa ni rahisi pia kuwafikia, kwenda kuwahimiza kwenda kujiandikisha na pia kwenda kupiga kura. Kwa hiyo unapata matokeo ya uchaguzi kabla ya mchakato wa uchaguzi haujamalizika, unakuwa unajua kwamba ni majimbo gani na maeneo gani ni majimbo yangu ya ushindi na ni majimbo gani na maeneo gani ni majimbo yangu ya kuweka mkakati ili kufanya juhudi ya ziada ili kuweza kushinda. Kwa hiyo zoezi hili likifanikiwa vizuri, basi ni taasisi yetu kama chama inafanikiwa vizuri na kufikia malengo yake kwa njia ya urahisi sana.
Je, mpaka sasa jimbo mangapi yashapata
Kimsingi ni kwamba tuko kwenye majimbo yote, mikoa yote na maeneo yote ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Ni programu ambayo tumeshairasimisha rasmi, ilianza kwenye uzinduzi wa mkutano mkuu wa chama taifa, lakini sasa hivi ndio kama hivi sasa hivi leo tupo kwenye jimbo la Mpendae, lakini kuna wengine wako Chake Chake Pemba, kuna wengine wako kusini, kuna wengine wako kaskazini Unguja. Kwa hiyo tumeenea kila mahala na zoezi hili linaendelea, na washughulikiaji na wasimamizi ni vijana kutoka ngome yetu ya vijana.
Ushauri kwa wanachama?
Ushauri ni kwamba wajitokeze wale ambao wamedharurika na bado hawajaingia kwenye mchakato wetu huu wa usajili wa ACT Kiganjani, basi waweze kujitokeza na waweze kuja kusajili ili kwenye database yetu waweze kusomeka, na pale ambapo chama kinataka kuwafikishia huduma zake basi waweze kupatikana kirahisi.
Langu naitwa Halima Ibrahim Mohamed, ni mjumbe wa kikosi kazi cha Ngome ya Wanawake Taifa. Leo tarehe 28 mwezi wa 5 2022 tumefika hapa katika jimbo la Mpendae kwa ajili ya kuhamasisha ama na kujiunga wanawake wenzetu wasiopungua 200 kujiunga na ACT Kiganjani. Kama tunavyojua sasa hivi chama chetu kimetoka, ama hili ni takwa sasa la kisheria ya usajili kwa sasa tutoke kwenye analog tuingie digital. ACT katika ubora wake, tarehe 28 Januari tulizindua rasmi mfumo huu wa ACT Kiganjani, na kama tunavyojua mwanamke ni jeshi kubwa nasema, na mwanamke ndio anaiongoza taasisi yote. Taasisi iliyo imara lazima inaongozwa na mwanamke ama watendaji wake ni wanawake. Na dunia inasema sasa hivi tunamhamasisha mwanamke kwa kila nyanja, kisiasa, kiuchumi, kijamii. Na sisi ACT Ngome ya Wanawake hatuko nyuma. Chama makini kinajengwa na ngome mbili ama jumuiya mbili. Wanawake ndio mama, lakini na vijana. Umeona katika zoezi hili wanawake tunahamasisha, lakini vijana wetu wanasajili. Hapa tumeona kama kusajili ili zoezi wanasajili vijana. Huo ama hiyo ndio taasisi imara ACT. Lakini pia nawahamasisha wanawake wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Chama makini, chama imara, chama kinachomjali mwanamke ni ACT Wazalendo. Wale waliokuwa bado hawajajiunga watokeze wajiunge Na chama hichi cha ACT Wazalendo. Chama cha ACT kinamsimamia mwanamke katika nyanja mbalimbali, mwanamke na siasa, lakini mwanamke na uchumi. Uchumi ndio kila kitu tunaona. Na mwanamke siku zote, mwanamke hapangi kushindwa. Mwanamke akilisimamia jambo lake, tunaona uongozi wa mwanamke. Sote tunaona mwanamke hashindwi neno, na hata jambo akikwambia mwanamke kashindwa, basi jambo hilo haliwezekani na mtu tena. Wanawake tuko imara, nazidi kuhamasisha wanawake wenzangu wote, na si wanawake tu, Wazanzibari wote, Watanzania wote, chama makini, chama imara, wajiunge na ACT Wazalendo. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Havu Abdalla, mwenyekiti wa Ngome ya Wanawake Taifa kutoka chama cha ACT Wazalendo. Tumefika hapa leo tukiwa katika zoezi la usajili wa ACT Kiganjani kwa chama chetu, tukiwahamasisha wanawake namna gani wanavyotakiwa wajisajili, na leo hapa tumekuja kuwasajili wanawake wengi sana ambao wametoka katika jimbo la Mpendae katika ACT Kiganjani. Mimi ikiwa kama ni mwenyekiti wa Ngome ya Wanawake Taifa, wito wangu kwa wanawake kwamba wanawake lazima kwa hivi sasa tuwe tayari kujitolea, tuunge mkono jitihada mbalimbali za chama cha ACT Wazalendo, kwa sababu chama cha ACT Wazalendo ndio chama pekee ambacho kina dhamira ya dhati ya kumkomboa mwanamke, kina dhamira ya dhati kumkomboa mwanamke katika masuala ya kiuchumi, masuala ya kisiasa na masuala ya kijamii. Kama tunavyojua kwamba wanawake wanakabiliwa na matatizo mengi sana katika jamii zetu. Tatizo kubwa lilotukabili kwa sasa hivi ni suala la hali ngumu ya kiuchumi na kimaisha katika nchi yetu, pamoja na kupanda bei kwa vitu kiholela. Tukiangalia hili tatizo, yule ambaye anaumia kwa namna moja ama namna nyingine ni mwanamke. Tunaona hali halisi za maisha yetu yalivyo. Tukizungumza masuala ya elimu, anaumia ni mwanamke. Tukizungumzia masuala ya ukosefu wa huduma za kijamii, ikiwemo kama masuala ya kukosekana kwa maji safi na salama, anayeumia ni mwanamke, ndio muumia mwanamke wa mwanzo kuliko wengine wote. Kwa hiyo ninawaomba wanawake wote wa Kizanzibari tushirikiane kwa pamoja, tuunge mkono jitihada za chama cha ACT Wazalendo ili kuweza kumkomboa mwanamke pamoja na kuikomboa nchi yetu ili kuwa na Zanzibar huru na ya Zanzibar huru ambayo ndiyo itakayopelekea kumkomboa mwanamke katika mambo ambayo tofauti tofauti ambayo nimesha kuyazungumza. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwa sasa. Asanteni na nashukuru.
Asante sana, tunashukuru. Yangu Arafa Mohamed Saidi, natokea mkoa wa Mjini, ambaye ni katibu wa wanawake mkoa wa Mjini wa ujasiriamali katika majimbo 9. Na leo function hii tumefurahia sana kukusanya wanawake ambao ACT Wazalendo kujisajili ili pa kupata kadi zao mpya ACT Kiganjani. Na vile vile wanawake hawa ni wajasiriamali kwa kufanya ujasiriamali vitu tofauti tofauti. Lakini tunachokiomba kwenye serikali, wananchi hawa wanataka usajili, na usajili ni lazima upatikane serikalini. Kwa hivyo serikalini usajili unakuwa ni vigumu kuwasajili wananchi kwa vikwazo tofauti tofauti. Kwa hivyo tunaomba watakapokuja wananchi kuwasajili, wawasajili kwa vipengele vilivyo hafifu, ambao itakuwa na katiba zao watakuwa nazo, vitu vyao watakuwa navyo. Kwa hivyo waviangalie kwa uangalifu, alafu wawasajili watu hapa ili kuwapa usajili wao wa uhakika, ili na wao katika ndani ya mikopo waingie katika listi wapate mikopo hiyo kwa uhakika.
Asante. Kwa jina naitwa Mayasa Hamisi, natokea jimbo la Mpendae. Tumekuja hapa kusajili ACT Kiganjani na washauri vijana wenzangu waje ili tusonge mbele, tupate maendeleo na kila kitu.